Wakazi hao wenye ghadhabu wamelazimika kupanda migomba ya ndizi barabarani kama njia mojawapo ya kuashiria masaibu yanayowakumba kila mara kutokana na ubovu wa barabara hiyo, huku wakiwanyoshea kidole cha lawama viongozi kwa kuwatelekeza.
Tangu tumchague barabara zetu zilikuwa nzuri na sasa zimefanana vile zinafanana hivi.
Mbaya.
Na tangu aende Kakamega hatujawahi ona yeye. Tunauliza gavana, huyu MCA wetu anakufikishia malilio yetu ama sisi tukuje kama watu wa Nzoia? Kama hawezi kukufikishia utuambie, sisi wenyewe tukuje tujiwakilishe kama yeye amekataa kutuwakilisha.
Anataka kaunti nyingine bwana.
Wakishiriki maandamano, wakazi hao wametoa makataa ya juma moja kwa serikali ya kaunti kufanikisha ukarabati wa barabara hiyo.
Barabara ni mbaya sana, inatufanya hata tuendi kanisa. Hii barabara inaniangusha kila wakati, ni mbovu, inanuka, eh? Iwezi tembea. Mnaona hii barabara iwezi kabisa. Wabunge wenye wanapigiwanga kura area hii walienda wapi?
Jiuliza hao kabisa yetu.
Eh? Walienda njia gani?
Uliza hao.
Eh. Na tunawapea kura kila wakati. Barabara ni kama shamba ya kukoroga uji hivi.
Wafanyi biashara nao wamelalamikia ubovu wa barabara hiyo na kuwalaumu wanakandarasi ambao hupewa zabuni ya kukarabati barabara hiyo kwa kile wanachotaja huendesha kazi duni.
Barabara hii imetuadhiri kibiashara. Watu wa bodaboda hawawezi kufanya biashara yao, na hii ndio mkate wao wa kila siku. Hatuwezi kupeleka miwa yetu kwenda kuuza maharagwe, hatuwezi kutoa shambani, barabara haipitiki. Kwa hivyo tumeathirika pakubwa, wagonjwa hatukuwa nao.
Kutoka Kona Mbaya kwenda Nzoia imekuwa ni kisungumkuti. Juzi tangu Friday nimelala mahara hapa, nilifurutwa na tinga. Hakika barabara haipitiki, hata watu wa pikipiki karibu, hata mwingine ni aingia ndani ya gari, chini ya gari, na hakika tunateseka sana, na sisi ndio tunalipa ushuru. So tunaomba governor hakika waweze kutukumbuka, Governor Oparanya atukumbuke, ni kwa sababu ya hii barabara.
Ya kwamba anapea watu wanafanya kazi substandard. Sijui ni mlungula wanakula zaidi ama ni nini? Sababu wanakuja wanaweka matope kwa barabara. Badala ya kutuwekea maram wanatuwekea matope. Ukijaribu kuongea wanasema mtaongea na barabara haitajengwa, basi mkitaka tuache. Sasa sisi tunasema ya kwamba gavana anajua hii maneno. Ma contractors, lakini pia tunalaumu gavana. Sababu gavana pia inatakana tukilalamika asikie kilio chetu. Si ya kwamba mtu anasema hata msipo kubali barabara itatengenezwa, kumaanisha ya kwamba watafanya kazi kulingana na uwezo wao, labda wako kwa mikono ya gavana.
Kikubwa.